A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu zangu, tuangalie mambo matano, majosho matano yanayompasa mwanadamu. Mwanadamu yoyote kati ya mwanamme au mwanamke ana vitu vinavyomkabili avifanye, na hususan katika mambo ya tahara. Mwanadamu anataka ajue hili kwamba kuna mambo yanamlazimu, kuna josho za kuoga kisheria zinamlazimu mwanadamu. Mwanamke ana majosho matano, mwanamke majosho matano ambayo yanatakiwa lazima ayapitie kwa kuyaoga. Mwanamme ana majosho mawili ambayo ni lazima aoge ili awe mtu kamili wa kisheria, mtu kamili wa kiibada, mtu kamili wa kutenda yaliyokuwa tahara, kwa majosho matano mwanamke au majosho mawili kwa mwanamume. Tukianza na mwanamke, josho la kwanza ambao ni la lazima, la fardhi, kwamba lazima mwanamke aoge, kwanza ni hedhi. Mwanamke akifikia miaka 9 anakuja na hali ya kisheria na kiuzima, nayo ni kila baada ya mwezi mmoja kutokwa na damu inaitwa hedhi. Na kama mwanamke hatotoka na hii, huyu atahesabika kama ni mgonjwa, lakini lazima mwanamke atoke na damu ya hedhi. Wako wengine wanatoka ni miaka 9, wako wengine natoka kwa miaka 12 au 13, ili mradi atakaye ni siha ya mwanamke itakapokuwa ndio itakapotoka. Kwa josho la kwanza la mtoto wa kike ni kuoga hedhi, na hedhi hii kisheria kwa madhhabu ya Imamu Shafi'i uchache wake ni siku 6 mpaka siku 7 au mwingine kwa siku 3, lakini aktharuhu, wingi wake damu hii ya hedhi ni siku 15. Endako mwanamke atafikisha siku 15, bado pa kuhangaika, bado yuko katika uzima. Wama azada, na kitakachozidi siku 15, fahuwa damun fisadun, hii ni damu ya ugonjwa. Lazima mwanamke huyu atafute tiba, kwa sababu inaweza ikawa ni istihadha. Kwa hiyo lazima atafute tiba, atibiwe baada ya kupita siku 15. Kwa hiyo mwanamke huyu atajitaharisha baada ya kukatika ile hedhi, ataoga na kuoga kama ilivyo kawaida, atajitia miski katika sehemu zake za siri kama itawezekana, lakini sasa hivi kidogo mafuta yanakuwa makali, anaweza akajitia vidonda, basi sio mbaya. Falmau kafi, anaweza akajitafuta kwa maji, kwa sabuni, kwa nini, ikawa inamtosha kwamba mwanamke josho lake la hedhi likakaa vizuri, anaweza akaoga na hakuna tatizo lolote. Lakini kuoga kwake kama ilivyo kawaida, taamimul jasadi bilmai, ni kueneza mwili wote kwa maji. Na ndio maana kwa wale Wazanzibari wanaita kuosha nywele, yaani kwamba kama alikuwa nywele amesuka basi atatoa endapo tu kama maji yataziwiliwa kuingia katika ugozi wakati amesuka nywele. Na kutundulia, maneno ya kifiqhi hayo, na kutundulia, yani kama alikuwa na unene, unene ule ukawa unafunika ngozi nyingine, kiasi kwamba akitia maji baadhi ya ngozi haifiki maji, basi atatundulia, ina maana atapitisha kwa mkono zile sehemu mikunjo mikunjo ya kwenye mwili mpaka pale atakapokuwa maji yamefika kila sehemu. Na pia inabidi mwanamke ataharike mpaka sehemu zake za siri, inda kuudiha, anapokaa sehemu zinazodhihiri katika sehemu za utupu wa mwanamke zinazodhihiri, basi nazo ni katika sehemu ya nje. Na maana mwanamke katika kuoga hedhi asisimame tu ikawa imetosha, hapana, anatakiwa achochomae. Akichochomaa anajiosha, kwa sababu na sehemu ambazo akisimama hazionekani kama ziko nje, lakini akichochomaa zinaonekana kama ziko nje. Sehemu hizi lazima nazo zifike maji ili aweze kupata tahara mwanamke huyu. Kwa hiyo hizi ndiyo sala za mwanamke kuweza kuoga hiyo damu ya hedhi. Wanazuoni wamezitia rangi na rangi kadhaa, rangi kadhaa, na ukienda mbali zaidi unaweza ukapata rangi ambazo wameziita zile damu. Siku ya kwanza damu ngapi, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya mwisho, zimewekwa damu mbalimbali ambazo zinazomtoka mwanamke. Wewe unaweza kuanza kama nyekundu, lakini wataalamu kama mimi sio nyekundu, hii ina rangi ya kadhaa, hii ina rangi ya kadhaa, mpaka inafikia pahala pazuri. Huyu ni mwanamke. Hili ni josho la kwanza. Josho la pili ambalo ni la lazima na mwanamke lazima aoge ni josho la janaba. Janaba ni jambo linalopatikana kwa mwanamke huyu kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni kuingiliwa, kufanya tendo la ndoa, au maana ya pili ihtiramun, ni kwa kuota. Endapo ataota mwanamke huyu kwamba anashiriki tendo la ndoa, akiamka anatakiwa aoge, au alikutana na mwanamme anatakiwa aoge. Na tunapozungumzia kukutana kwa hadithi ya Mtume idha taqal khitanaini, zikikutana khitani mbili, ina maana hata kama huyu mwanamke asiwahi kuingiliwa, lakini mwanamme katia nia ya kumwingilia na wakagusana, ina maana tupu ya mwanamke na mwanamme zikagusana hata kwenye ugozi kwa juu pale, hawa watu wawili hawa wana janaba, inabidi wote wakaoge kwa sababu zimekutana zile tupu mbili. Na jengine, utupu wowote utakaomwingilia mwanamke atalazimika lazima aoge.